Assalamu alaikum wasikilizaji wangu, leo tunapeleka karne nyingi nyuma kumjua mmoja wa wanavyuoni wakubwa zaidi wa Uislamu ambaye elimu yake imekuwa dira hadi leo. Huyu si mwingine bali ni Imamu Muhammad bin Idris al-Shafi anayejulikana kama Imam Shafi. Imam Shafi amezaliwa mwaka 150 Hijiria, 767 AD, katika mji wa Gaza, Palestine. Huu ni mwaka ambao pia alifariki Imamu Abu Hanifa. Alikuwa yatima tangu akiwa mdogo na mama yake alimpeleka Maka ili akuwe karibu na elimu na Qur'ani. Tangu totoni alikuwa na kipaji kikubwa cha kukumbuka. Wanasema alihifadhi Qur'ani yote akiwa na miaka 7 tu, na akahifadhi kitabu cha Al-Muwatta cha Imam Malik akiwa na miaka 10 tu. Baada ya kuhifadhi Qur'ani na Muwatta, Imam Shafi alielekea Madina kusoma moja kwa moja kwa Imam Malik rahimahullah. Alikaa chini ya uangalizi wake akajifunza fiqh na hadisi. Baadaye alisafiri kwenda Yemen, Baghdad na Misri, akikutana na wanavyuoni wakubwa wa zama zake kama wafuasi wa Imamu Abu Hanifa na wengineo. Hapo ndipo alipounda madhhabu yake ya Shafii, akichanganya nguvu za Qur'ani, hadisi, ijma kwa mpangilio wa kielimu. Sifa zake Imam Shafi: alijulikana kwa fasaha ya lugha ya Kiarabu, kwani alikuwa miongoni mwa Waarabu wa kiasili. Alikuwa msomi wa fikihi, hadisi, lugha na ushairi. Aliandika kitabu chake mashuhuri Al-Risala, ambacho ndicho kitabu cha kwanza cha kuzungumzia kanuni za fikhi, Usulul al-Fiqh. Imam Shafi alihamia Misri katika maisha yake ya mwisho, na hapo ndipo alipopata wafuasi wengi. Alifariki dunia mwaka 204 Hijiria, 820 AD, akiwa na umri wa miaka 54 tu. Kaburi lake lipo Cairo, Misri, na linatembelewa na Waislamu wengi hadi leo. Leo hii madhhabu ya Shafi inafuatwa na Waislamu wengi duniani, hususan Afrika Mashariki, ikiwemo Zanzibar, pwani ya Kenya na sehemu za Tanzania, Asia na kusini ya Mashariki, Yemen na Misri. Imam Shafi alituachia somo kubwa, kuunganisha elimu ya hekima na kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa njia yenye busara. Hii ndiyo iliyokuwa historia ya Imamu Shafi, msomi fikhi na kiongozi wa fikra za Kiislamu. Urithi wake unadumu karne baada ya karne. Tukimkumbuka, tujitahidi pia kufuata njia yake ya kutafuta elimu kwa ikhlas na heshima. Ikumbukwe tu katika Waislamu sasa hivi tuna maimamu wanne ambao tunawafuata. Katika hao wanne, huyu ni mmoja wake. Je, unawajua hao waliobakia? Kama unawajua, teremsha komenti hapo chini uandike imamu mwingine ambaye unamjua wewe, ili tulete historia yake uweze kumjua kinaga ubaga. Hii ni SULESH Online Blog na mimi ni Sulesh Ali. Tukutane tena katika stori zifuatazo. Asante. Usisahau kusubscribe.